Mtazamaji, Rais William Samoei Ruto ameweza kutoa uongo zake hapa nchini, ameweza kuchukua mpaka nchi za ng'ambo, nchi za kigeni, mahala ambapo anaenda kutembea. Na cha kushangaza, penye anachukua uongo zake wameweza kureject. Wameweza kureject uongo zake. Je, ni wapi ambapo aliweza kuenda akachukua uongo zake? Ni njia gani wameweza kukataa? Karibu hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini pamoja na rubaa za kimataifa. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Itakuwa ni makosa kabisa iwapo sitaweza kuchukua fursa hii niweze kukushukuru mpenzi mtazamaji yule ambaye umeweza kupiga subscription kwenye kituo hichi pendwa cha Kenyan Media na unaendelea kupata updates. Na nachukua fursa hii pia tena niweze kukukaribisha ewe mgeni ambaye bado hujaweza kupiga subscription, ili uweze kupiga subscription tuweze kusonga kwa utaratibu. Hapa ndipo nyumbani mwa kupata updates ambazo zinaendelea hapa nchini pamoja na rubaa za kimataifa. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali na kuomba uweze kuandamana nami. Mtazamaji, Rais William Samoei Ruto ameweza kutoa uongo zake hapa nchini Kenya. Unajua sisi tumemzoea hapa nchini kama rais muongo. Ama wewe umeona kuna kitu ambacho aliweza kuahidi wa Kenya kipindi cha kampeni, ama tangia alipoweza kuingia mamlakani kuna kitu ambacho ameahidi wa Kenya kweli na ameweza kukitimiza, ama kando na kuweza kuahidi marafiki zake ambao waliweza kumsaidia kuweza kuchanga changa kura hapa na pale, akaweza kuwaweka CAS, akaweza kuweka CS, akaweza kuweka hapa. Hao peke yao ndio tunaweza kusema kwamba ameweza kutimiza. Lakini sisi wa Kenya hapa wa kawaida wenye tuliweza kuambiwa kwamba unga utateremka wapi. So Rais William Samoei Ruto aliweza kutoka hapa nchini akaelekea katika taifa la Comoros. Kipindi ambapo aliweza kufika huko akaweza kusema kwamba ameweza kuwasponsor wanafunzi wa kutoka huko wakuje kusomea nchini Kenya free of charge, free of charge, bila nini? Bila kuwatoza pesa zozote. Yani ameweza kuwapea scholarship. Anawapea scholarship kipindi hapa nyumbani, jinsi ambavyo umeona hapo, walimu wa KNUT wameweza kupeana strike notice ama 14 days ultimatum kuelekea kwa serikali waweze kuongezewa mishahara ama waweze kugoma. Sasa hizo pesa zitatoka wapi kipindi ambapo anataka kwenda kuwaleta wanafunzi kutoka nchi za ng'ambo akuje kuwapea scholarship, ili hali hapa nchini hata walimu wenyewe hawana mishahara, ili hali wa Kenya hapa nchini wanaumia, mtazamaji, na baa la njaa, unga 250, sukari 400, nini. In fact, jinsi ambavyo unaona hapo, isije ikawa kwamba unadhani ni mambo yangu ambayo nakula. Jinsi ambavyo unaona hapo, habari hizo zinasema kwamba President William Samoei Ruto has offered 100 scholarship to Comoros students to study in Kenya and has also sent good news to Comoran students studying in Kenya. Umeona? The president, who attended the 48th anniversary of the independence of the Union of Comoros, left the Highland citizen in joy after offering scholarship opportunities to their learners. Umeona? In Thursday, July 6 speech in the Highland nation, the Kenyan leader said he had offered Comoros the 100 scholarship opportunities owing to good scholarship between the two nations. Umeona mtazamaji? Hizo ndizo habari. During the ceremony, Ruto was awarded the Grand Comoros of the... Hiyo hata si lazima tuweze kujua mtazamaji. So cha msingi hapa umeweza kuona ameweza kuwadanganya wanafunzi wa taifa la Komoro kwamba ameweza kuwapea scholarship wanafunzi 100 wakuje kusomea hapa nchini free of charge. Free of charge. Hizo ni mamilioni ngapi ambazo zinafaa kutumika hapa kugharamia wakuje mpaka hapa nchini? Hizo ni mamilioni ngapi? Kipindi ambapo Wakenya wanazidi kuumia njaa. Kipindi ambapo walimu wameweza kutoa strike notice. Umeona mtazamaji, eti kwamba wao wanapewa mishahara kiduchu tu, mishahara kidogo. Mbona asitumie hizo pesa zenye anataka kupeana Ati kwamba ni scholarship au waongezee walimu mishahara. Unajua, acha nikuwekee speech yake kidogo tu, japo nimeweza kufungulia data, inaweza ikaleta sauti ingine hapo, unasikia ni kama inafanya kurrrr, lakini kidogo tu uweze kusikia sauti ingine hapa yake Ruto venye alikuwa anasema. Venye alikuwa anasema.
Kwa heshima ya ndugu yangu rais wenu, serikali ya Kenya itawapatia scholarships 100 kwa watoto wa kutoka hapa Komoro.
Aha. Aha. Utaniwia radhi kidogo.
Na vile vile kwa sababu ya undugu na urafiki na watu wa Komoro, vijana wenu wanafunzi wote wanaosomea Kenya sasa watalipishwa kama vile wao ni wa Kenya na sio wageni tena.
Aha. Aha. Iwapo mtazamaji uliweza kusikia sauti ambayo si ya kawaida, ni kwa sababu nimeweza kufungulia data ili uweze kupata taswira kamili jinsi ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea hapa na uongo zake Bwana Ruto. Nataka nikuulize hivi, tusemezane tu, tuache tu mirengo. Usije kwamba kusema kwamba wewe mimi naegemea mrengo wake Raila ama wewe unaegemea mrengo wake Ruto. Tusemezane tu kama Wakenya. Hizi pesa zitatoka wapi? Mamilioni ambazo zitakuwa zinagharamia wanafunzi kutoka Comoros, wanafunzi 100 kuja kufanya scholarship ya hapa, yani kuja kusoma in terms of scholarship hapa nchini free of charge. Zitatoka wapi? Kipindi hospitali madawa yamekosa, kipindi chakula hapa nchini bei ni ghali, kuna Wakenya wa kawaida ambao hawamudu chakula hicho, kipindi walimu wameweza kupeana 14 days ultimatum ya strike notice. Iwapo wataweza kulipwa, wataelekea wapi? Ama wataweza kuongezwa mishahara, wataelekea kwenye maandamano. Kumaanisha walimu wakienda maandamano, kuna wanafunzi ambao wako kidato cha 4 sasa hivi na darasa la 8, masomo yao yataenda kusambaratika, yataenda kutatizika. Kipindi ambapo vijana hapa nchini hawana scholarship. Kipindi ambapo kuna wale wanafunzi ambao wengine wao hawajiwezi, wamesalia nyumbani, walifanya class 6 hawajajoin hata secondary. Mbona wasichukue hizo pesa zenye wanachukua nchi za ng'ambo eti waende kupeana scholarship, Badala waweze kufanyia maendeleo hapa nchini. Lakini bwana, vitu zingine bwana, tuambiane ukweli. Nani ajui Ruto ni muongo mtazamaji? Tuambiane tu ukweli. Alisema vijana wa bodaboda watapata kazi, hiyo kitu hatujaona. Mama mboga watatozwa ushuru wa chini. Saizi mama mboga ndio wanatozwa ushuru. In fact saizi ndio mambo yanataka kuchacha. Ni venye tu hii financial bill imeshikiliwa kidogo tu, imeshikiliwa kidogo kule mahakamani. Ikiachiliwa tu hivi mama mboga wataumia. Kipindi ambapo aliweza kupromise ajira kuelekea kwa vijana, umeona hizo ajira kweli? Ha? Kipindi ambapo anaendelea kutoa ahadi za uongo kwamba sijui gas mtungi gas itakuja kununuliwa 500, amegeuka tena amesema sijui mtungi wa gas ndio utauzwa 500. Kipindi ambapo anasema kwamba kufika mwezi wa 10 ama 12, 11 atakuwa ameleta pikipiki ambayo inatumia nguvu za umeme hapa nchini kuweza kuabolish na kuweza kutupilia mbali hizi pikipiki ambazo zinakunywa mafuta hapa nchini, eti kwa sababu zina expense watu. Sasa ndio unauliza, akileta hizo pikipiki za electricity, akileta na hizi ambazo vijana hapa hivi hapa, mtu amesave, ametoa loan, amenunua pikipiki yake. Unajua venye tunaongea sasa hivi kuna mwenye amenunua pikipiki leo, ndio hizo za electricity zikikuja, hii yenye imenunuliwa leo itaenda wapi mtazamaji? Tuambiane tu ukweli, tuache kuangalia mirengo eti wewe ni wa Azimio, mimi ni wa Kenya Kwanza, ama mimi ni wa Raila, wewe ni wa Ruto. Hizi zenye zimenunuliwa leo zitaenda wapi? Zitaenda wapi? Kipindi ambapo hapa nchini mateso yanazidi, yeye anaenda huko nchi za ng'ambo anasema kwamba amepeana scholarship. Mimi kwangu nasema kwamba hiyo ni uongo. Hiyo ni aibu tena Kenya tumeletewa, kwa sababu kitu kama hicho hakiwezi kikatimia. Hakiwezi kikatimia. Sijui kama wewe unachukuliaje hili swala. Wewe unaona kwamba hizi 100 scholarship zitatimizwa ama ni uongo tu, ilikuwa tu ni kupitisha wakati Ili na yeye aweze kusikika kwamba ameweza kuleta good news Comoros. Ingekuwa ni vizuri uweze kusema nasi, na kile ambacho nakuomba tafadhali uzidi kupiga subscription, manake ni mengi ambayo narejea nayo. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit, na kurudishia shukurani mgeni na mtu wa kawaida. Yani unajua mtu wa kawaida ni yule tu ambaye amepiga subscription na anaendelea kupata updates. Mgeni na yule wa kawaida, na warudishia ni shukrani kwa kuweza kuandamana nami, umepiga subscription. Tuweze kupatana kwa video ijayo.